Bwana, mimi shida yangu tu naomba nipatie ile redio. Yaani hata nusu saa haitopita mimi nitakurudishia.
Naomba hela yangu ya kodi kwanza. Naomba hela yangu ya kodi kwanza.
Kwani mimi nimebisha? Mimi sijabisha Kaushibe. Tatizo ni kwamba nimepata mgeni ndani. Umeona? Sasa si vizuri mgeni akae ndani kimya kimya tu bila kupata mziki. Na unajua sasa hivi kuna manyimbo yametoka Vietnam. Vietnam. Na hata singeli. Unajua sio vizuri mtu kukaa kinyonge bila kusikiliza mziki.
Ah. Basi kama ndio hivyo nitaongeza sauti atasikia.
KAUSHIBE, unajua kuna vitu vingine unatakiwa kusanuka tu. Unataka uelewe. Yule redio yeye anaijua. Umeelewa? Na sasa hivi huko ndani huwezi amini. Kaona patupu pale. Akija kuniuliza mimi nitajibu nini?
Sasa hapo ndo pa kulipa kodi yangu.
KAUSHIBE. KAUSHIBE. He! Jamani, jamani, jamani.
He, haya hiyo tabia umeanza lini? Unaingiaje bila kupiga hodi?
Wewe taratibu bwana, KAUSHIBE, taratibu.
Toka nje nimekwambia.
Mbona ubadiliki wewe? Kutwa mzima mambo ni yale yale tu, maneno maneno kwenda huku vipi?
Ndio nimeshasema, toka nje.
Mba tusikie. Njiti yuko wapi?
Mimi nimekwambia nipe hela nimpeleke mtoto hospitali. Sasa unakuja wewe unasaidia nini?
Na haki ya kumuulizia kwa sababu mimi ni baba yake.
Na mimi ni mama yake. Eti unakaa unajisifu kabisa eti mimi baba yake. Tena ukome wakati niko leba ulikuwepo.
Sikiza nikwambie KAUSHIBE. Kila mtoto ana haki ya kuzaliwa salama. Na wewe hilo umelitimiza. Kwa hiyo sioni sababu yoyote ya kumlalamikia mtu.
Sasa kama unalijua hilo, kwa nini unakuwa mgumu kwenye matumizi ya mtoto wako?
Baba yote mwenye akili timamu hawezi kushindwa kumhudumia mtoto wake anayempenda. Tena kama pesa ipo. Na muda mwingine sio kwamba mimi nakuwa nina pesa.
Basi funga kizazi tujue moja.
Halo. Shika mpeleke mtoto hospitali. Nakuja hapo on time. Hapo.
Abubakari. Oya. Mkubwa. Oya. Mwana. Nondo. Samahani. Samahani. Unajua vitu vingine ni moyo. Moyo umenisukuma leo ni kuambie jambo. Na hili jambo inawezekana likakusaidia.
Yaani wewe leo umekuwa mtu wa kumsaidia mtu. Wakati huo maisha yako yanakushinda, ni hata ulipaji wa kodi unakuwa utata kwa upande wako. Utanisaidia nini kwa moyo?
Sawa, kweli mambo ya kodi yamekuja hapa. Haya, sio maneno. Kikubwa ni kwamba mwanao bwana anajua sana kusoma na kuandika. Ukweli kabisa ana mwandiko mzuri sana. Hivi kwa nini usimchukue tu?
Haya sasa ndo nimemchukua. Wewe kwa upande wako itakuwa ina faida gani? Yaani itakusaidia nini?
Kiukweli kabisa upande wangu hamna faida. Ila kwa upande wa mwanao kutakuwa na faida. Kutakuwa na faida kubwa tu kwa sababu kwanza kabisa Utakuwa umeweza kubalance pesa, maana pesa nyingi zinatumika. Na kingine ni kwamba mtoto atakuwa kwenye uangalizi mzuri, tena haswa kwenye upande wa elimu na kiafya pia.
Okay, sawa. Sasa nataka nikuulize kitu kimoja. Labda wewe unamfahamu vipi zaidi Njiti? Mbali na mambo yake sio ya shule, ana mwandiko mzuri, tuachane na hayo. Yaani unamfahamu vipi?
Kwenye kumfahamu kiukweli, labda nikuulize tu. Hivi ulishawahi kukaa na Njiti hata kwa dakika 10 hivi? Sawa. Na je, una kawaida hivi ya kuangalia madaftari yake?
Hapana.
Kupitia maendeleo yake?
Hapana.
Kalakabaho.
Sawa. Na niseme asante. Na kitu kingine Bwana Komoni, leo nimegundua kwamba akili zako ziko sawa, zinafanya kazi vizuri. Yaani tofauti na vile ambavyo mimi waga nakuchukulia.
Waswahili walisema maisha ni kama mkanda. Kila mtu anafunga saizi yake. Kweli.